Ebani mpendwa mtazamaji na msikilizaji, endelea kusubscribe na kucomment. Hii ni Soka Afrika, na leo katika Soka Afrika tunakuja na 1 2 3 ya kukujulisha kwamba kuna sifa alizozipewa Mbosso zinavyomstahili. Ni kwamba 1 2 3 inakuja mwanadada wetu ambaye ni mrembo, pia vile vile ni mpambanaji katika mambo ya umaarufu, anaitwa Amber. Mwanadada wetu Amber, yeye aliruhusu na akasema hivi, Mbosso aliwahi kuniokoa nisibakwe. Hii ni mojawapo ya talenti kubwa ambao amemsifu Mbosso, msanii wetu wa Bongo Flava, anaitwa Lulu Again, maarufu kama vile Amber Lulu. Amefunguka na kudai kwamba msanii mwenzake kutoka WCB alimsaidia alipokutana naye akitaka kubakwa miaka ya nyuma. Amber ameweka wazi kwamba miaka ya nyuma Mbosso alishawahi kumsaidia alipokuwa akitaka kubakwa, lakini pia hajawahi kumwambia mtu yeyote yule. Kuna watu waache tu, Mungu amewapa roho sio ya kawaida. Nakumbuka bila Mbosso leo maisha yangu ningekuwa na story, ingekuwa ni story ya kubakwa, na sijawahi kusikia popote mpaka leo nimeongea mwenyewe. Amefunguka mambo mengi. Na akadai kwamba laiti wangelikuwa ni wale wazee wa kupenda kuongea, wazee wa misifa, kama tayari yeye ameshajulikana na ulimwengu mzima kwamba amewahi kubakwa sijui 1 2 3. Hiyo amekwenda kumpongeza Mbosso na akasema kwamba ni mojawapo ya dhamira zake alizokuwa anasema kwamba haoni shukrani ya kumpa nini, ya kumpa Mbosso. Aidha haoni zawadi ambayo anaweza kumpa Mbosso inayokwenda kumfaa Mbosso. Hivyo amezidi kumpelekea tu mazuri na akasema kwamba ni wachache sana anapoona tukio kama lile akose kulipeleka kwenye mambo ya social media, ni watu wachache sana. Hivyo amekwenda kumsifu Mbosso na akasema kwamba Mbosso ni mojawapo ya watu ambao ni muhimu upande wake, kwani alimfichia siri, pili alimstiri na akaona kwamba huyu sifai kumweka wazi. Tatu, angelibaka na wanaume zaidi ya 5, 6, 7, yeye angelikuwa kwenye jamii gani? Huenda jamii ingelimpokea tofauti. Nne, angeendelea kufedheka miaka nenda rudi. Kwa upande huo amempongeza Mbosso na akasema kwamba Mbosso anastahili kushukuriwa na anastahili kuabudiwa, kwani aliyoyafanya Mbosso ni makubwa na sio yenye upinzani wowote ule, na ni mtu ambaye ana roho zaidi ya ubinadamu. Hicho ndo kitu ambacho Amber Lulu, aidha Lulu Again ambaye leo hii anaitwa Amber Lulu, amekwenda kuliongea na kumpa pongezi zake msanii wa WCB ambaye anaitwa nani? Anaitwa Mbosso. Amewahi kuwa WCB na leo hii kwa sasa ni mtu anajipiga katika management zake na anajibeba. Hizo ni pongezi za nini? Za Mbosso alizokwenda kuzifanya na kutokumweka katika social media yoyote ile, aidha katika kumweka kutokumweka katika media yoyote ile, kwamba nimesha kuliongelea, nilimsaidia fulani alikuwa anataka kubakwa, lakini akapiga kijembe akasema kwamba kuna wengine wenye viji midomo. Tayari ulimwengu mzima ungelijua kwamba yeye aliwahi kufanya hili, aliwahi kusaidia hili, na bila yeye mimi nisingekuwa kitu chochote kile. Eba ni pongezi zake Mbosso kwa kazi alikwenda kuifanya kwa mwanadada wetu, na leo hii nakwenda kumpatia sifa Mbosso. Atazidi kukubalika na kila mtu kwa makubwa aliyokwenda ku. Unajua mwanadada huyu ni mtu ambaye haeleweki, yuko katika ulimwengu wa kisasa, ulimwengu wa kujitupa, wa kujiachia, ili mradi yeye aipate riziki. Pia vile vile ni mtu ambaye hana siri sana kivile, lakini pia vile ni mtu ambaye